Mtu akiamua kuigiza kuwa mkarimu ndani ya muda mfupi tu hataendelea kwa sababu sio tabia yake, na akichokozwa ataacha kuendelea kuwa mkarimu. Akiacha kuendelea kuwa mkarimu, anasemaje? Mimi nilikuwa na moyo wa kujitoa, nilikuwa na moyo wa kusaidia, nilikuwa na moyo hivi, ila hawa watu ndio wamenikwaza. Si kweli, huyo mtu haikuwa tabia yake, alikuwa anaigiza. Tabia yake iko hivi, hicho anachofanya ndivyo alivyo, hawezi kufanya tofauti kwa sababu ndivyo. Mpaka wengine wanasema jamani, huyu mtu gani huyu? Yaani anachotendewa na ndugu zake wanavyomdharau, lakini yeye bado anaenda, anasafiri, anaenda kuwasalimia, bado akipata shida hospitalini anaenda anawauguza, lakini hawamjali. Sijui anajikombakomba nini, sijui ana kitu gani, ndivyo alivyo. Lakini ile ya Waswahili wanasema mpenda anayefanyaje, asiyekupenda. Waigizaji, kwa sababu upendo hautoki kwenye kujitengenezea. Upendo unatoka na tabia, jinsi ulivyo. Ndicho kinachozungumzwa. Hivyo walifanya kwa furaha, walikuwa wote ni koinonia, walikuwa na ushirika. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanapokea Injili, wakati ule wako waliofukuzwa nyumbani, wako waliopoteza mali zao wakataifishwa kwa sababu ya Kristo, ghafla wakawa wahitaji. Sasa hawa ambao walikuwa angalau bado wana mashamba hawajanyang'anywa, bado wana hiki, hao walihakikisha hawa wanaishije, isipokuwa mali tunaweza kuuza, na wanafanya kwa moyo. Igiza hivyo uone. Sisi shughuli zetu, nikitoa akili yangu inaniambia hivi, nitapokea kesho. Mimi huwa nazungumza siku zote tu ya kwamba hata hii michango ya harusi tunayochangiana hapa, kinachohamasisha watu wengi yakinikuta, na mimi mtoto wangu ataoa na mtoto wangu ataolewa. Kwa hiyo mtu anatoa, kumbe amewekeza kwenye ATM aje draw siku nyingine. Na ndio maana zile kadi hawawapatii watu wasio na hela. Sio kwamba hao watu wana moyo mzuri, ila ni kwamba wanawekeza kesho waje wa draw, wakupatie wewe kwa lipi? Ndio maana sikia jamani, mimi lazima mimi nitafanya sherehe, mimi nimechangia sana watu, lazima na mimi wanichangie. Jamaa wamefika muda sasa wazikusanye. Ndicho kinachotuhangaisha ni hicho. Kwa hiyo ni mambo hayo unatenda ili kesho upokee. Ndio maana nikienda kusalimia mtu nafanya kutembelea na wao hawaji. Mama, mimi naacha, mimi kila siku nawasalimia, mimi nawatembelea washiriki, nawafanya hiki na kile, wao hata wanitembelei. Ndio maana kama mimi ni mchungaji natembelea washiriki, leo nimestaafu, halafu naliliwa kutembelea, hujui huyu alikuwaga anafanya majukumu tu ya kiofisi. Siku hizi hamnitembelei, nimestaafu. Sasa umestaafu, si ulikuwa unatembelea? Si uendelee kutembelea? Ah. Wewe ni tabia yako kutembelea watu, halafu nao naimba wimbo mimi wanitembelei, mwisho amenikashia tamaa. Wakutembelee wana tabia hiyo, walikuambia na wao wanayo. Penda familia ya imani kama Yesu. Basi hata Yesu naye aseme mnitembelee na mimi. Hamna, mimi mnitembelee kama hivyo, siwatembelee. Uliwahi kukutana na hicho kitu? Hamna. Ukiona unafanya jambo na unaendelea baada ya muda kisha unakoma kufanya, eti wamekukwaza, ujue ulichokuwa unafanya ilikuwa ni jitihada zako, haikutokana na uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu hakwaziki kwa chochote, maana ndivyo alivyo. Hata usipokuwa shemasi watashangaa tu, unaanza kuambia sogeni huko, kuna viti huko. Wengine wanasema anajidai, hata ushemasi hujampa lakini amekomaa. Ndivyo alivyo.
Sasa wewe wakikugusa kama jongoo unarudisha kichwa. Wewe umekuwa jongoo, wanakugusa tu hivyo kama kichwa cha kobe. Huku mjini hamjui kobe. Mguse tu uone kichwa chote kinaishia na miguu yote anazama kwenye nyumba. Yaani uko kanisani lakini umezama. Eti kuna mtu alikukaribia kiongozi. Utapia mlo ni mbaya mno. Eti mtu naye anasema wamenikwaza, wamenikwaza. Nilikuwa naimba kwaya. Ulikuwa unaimbia mwalimu wa kwaya? Hiyo ni utoto tu. Walikuwa na moyo msafi kabisa. Leo unashangaa ukiacha maji hapo umeasahau, ulishafungua, unaogopa hata kuyanywa. Walikuwa wanakula kiroho safi. Haleluya! Radical experience of the early church. Walikuwa na uzoefu ambao kwa kweli hilo kanisa ukilitafuta unatafuta mpaka unakosekana. Ndio maana Mungu ameleta somo hili kwamba sisi tunaweza kwa Roho Mtakatifu. Hata kama watu hawatakufanyia mradi wewe. Walikuwa na vitu vyote shirika. Wahitaji maana yake ni nini? Walikuwa wanatoa, walikuwa wanashiriki nini? Unaposikiliza koinonia inamaanisha nini? You participate, you share yourself. Yaani unashiriki nafsi yako, sio vitu. Ukitoa moja mbili tatu, maana yake sio hivyo vitu, maana yake nafsi yako ndio unayoshare. Ndio hicho. Kanisa linahitaji taaluma hapa, linahitaji watu wafundishe VBS, na wao ni walimu wanajua chemistry, biology na nini. Kwa nini wasiweke tangazo, njoo usome tuition bure? Kanisa liandae chaki na ubao, alafu wale walimu professional ambao wanajua kazi yao ni nini wanakuja kufundisha, lakini wanapofundisha kuna habari ya physics, wanajua yuko Kristo anayetembea juu ya maji na hakuna law of protection. Eti tunafahamika tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano. Natoa mfano. Huwa nazungumza kuna washiriki na kuna washirikina. Ukiona una jambo lolote ambalo linahusu kwenye utume, una taaluma, una uzoefu, una hiki na kile, na unataka Yesu akupe hela ndipo ufanye. Mimi simo. Mimi simo. Paka unamdaralia Yesu na anakuangalia umekuwa dalali. Ingelikuwa ni ujenzi wa kanisa kama hili, natoa mfano, mafundi wale wafundi kabisa ujenzi waliosomea hapa na kampuni zao ndio wangeweka hapa na mabango, kazi yao ni kuambia kanisa leteni vyakula, kazi ifanyike. Alafu kanisa ndio lione kwamba wametumia muda wa mwezi mzima, miezi miwili, tunaweza tukawapa fedha hii pia kwa sababu ya familia zao. Lakini hao watu leo ndio wana daula juu. Utafikiri nyumba ni ya mzee wa kanisa, na anakujaga naye anakaa hapa anasali na ana taaluma ya ujenzi. Nataka niwaambie hii aibu, hii ni aibu sijawahi kaiona mimi, sijawahi. Uzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaji.